Watu wengi hukosa kujiamini, jambo ambalo limewafanya washindwe kufikia malengo yao. Kutokujiamini inaweza kutokea katika maeneo mbalimbali. Mfano, kutokujiamini katika kuongea mbele za watu, katika kufikia kwa kushiriki katika maamuzi, au hata katika kutatua matatizo binafsi. Katika makala ya leo tutaangalia njia tano ambazo ukizitumia zitakusaidia kuongeza uwezo wako wa kujiamini na hivyo kufikia malengo yako. Jambo la kwanza ili uweze kuongeza uwezo wako wa kujiamini ni kubadili mtizamo wako kuhusu wewe mwenyewe, au kwa Kiingereza wanaita self-concept. Jinsi unavyojiona wewe mwenyewe au unavyojifikiria wewe mwenyewe ndivyo unavyokuwa. Kama unajiona huwezi kuongea mbele za watu, kwa hivyo hutaweza kuongea mbele za watu. Kama unaona kabisa ya kwamba huwezi kupata kipato au huwezi kuongeza kipato chako kwa kiwango kikubwa, basi itakuwa ni hivyo. Kwa hivyo, ili uweze kuongeza uwezo wako wa kujiamini, jambo la kwanza ni kubadili mtizamo wako wewe binafsi. Kama unahitaji kutengeneza kipato na kuwa na uhuru wa kifedha, ni lazima ufahamu ya kwamba una uwezo huo. Badili mtizamo wa kwamba huwezi na uweke mtizamo wa kwamba wewe una uwezo na una nguvu za kufanya hivyo. Unapobadili mtizamo wako binafsi, unaongeza kiwango chako cha kujiamini. Jambo la pili ni kutokujilinganisha na watu wengine. Mara nyingi watu wengine wamekuwa wakipoteza uwezo wa kujiamini kwa sababu ya kujilinganisha na watu wengine. Kwa mfano, unaweza kuwa unajilinganisha na mtu ambaye mmesoma naye au mmekuwa naye, kwamba yeye ana kipato kikubwa au ana elimu kubwa kuliko ya kwako. Unavyokuwa ukijilinganisha na watu wengine, unapoteza uwezo wako wa kujiamini na hivyo unaanza kujidharau. Kwa kufanya hivyo, unashusha uwezo wako wa kujiamini. Kwa hivyo, ili kuongeza uwezo wako wa kujiamini, usijilinganishe na watu wengine, bali mawazo yako uyaelekeze katika malengo uliyoyapanga na sio kwa kuyaelekeza kwa watu wengine na mafanikio yao. Jambo la tatu ambalo litaongeza uwezo wako wa kujiamini ni kutokujisemea mawazo ya kujikosoa wewe mwenyewe, au kwa Kiingereza wanasema negative self-talk. Mara nyingi unakuta unataka kufanya jambo fulani, unaanza kujisemea mwenyewe kwamba mimi siwezi, mimi sikusoma, mimi hiki ni cha fulani tu, mimi siwezi. Acha kujisemea mawazo hasi. Unapokuwa unajisemea mawazo hasi, unapunguza uwezo wako wa kujiamini. Na kwa hivyo, hata kama ulikuwa na uwezo wa kufanya kile kitu, kwa sababu akili yako umeshaiwekea kwamba huwezi na umeshajidharau, kwa hivyo unashindwa kufanya vitu vya msingi ambavyo vingeweza kukusogeza mbele. Kwa hivyo jambo la tatu ambalo litakusaidia kuweza kuongeza uwezo wako wa kujiamini ni kutokujisemea mawazo hasi. Njia ya nne ya kuongeza uwezo wako wa kujiamini ni kwa kufanya kile kitu unachokiogopa. Kwa mfano, kama huwa unaogopa kuongea mbele za watu, anza kuongea mbele za watu. Utaanzaje? Anza kuongea hata kwa watu wachache wachache, unaongea, upo kwenye mkutano, unachangia kidogo, upo kwa watu wachache, unachangia kitu fulani, unaanza kidogo kidogo. Unapokuwa ukifanya hivyo, kile kitu ambacho ulikuwa unakiogopa, hofu yake itaanza kutoweka. Kwa hivyo, ili uweze kuongeza uwezo wako wa kujiamini, anza na kile kitu ambacho unakiogopa. Jambo la tano ambalo litaongeza uwezo wako wa kujiamini ni kujiandaa. Kama umejiandaa vizuri kufanya jambo fulani, hofu yake itatoweka, na kwa hivyo uwezo wako wa kujiamini utaongezeka. Kwa mfano, mwanafunzi ambaye amejiandaa vizuri kufanya mtihani ataingia kwenye mtihani akiwa hana hofu. Na hata wewe kwa mfano unaenda kufanya presentation au mawasilisho kwenye mkutano au kwenye kikao fulani, ili uweze kuondoa hofu yako ya kutokujiamini, jiandae vizuri, topic uielewe vizuri. Utaenda pale mbele ukiwa unajiamini, kwa sababu kile unachoenda kukitoa unakifahamu vizuri. Hutahofia maswali, hutahofia challenge ambazo zitaonekana pale, kwa sababu umejiandaa vya kutosha. Kwa hivyo jambo la tano ambalo litaongeza uwezo wako wa kujiamini ni kujiandaa vizuri. Asante kwa kuwa nami katika video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video hii ili watu wengine pia waweze kunufaika. Karibu tena katika video zinazofuata.